Tunaweza keti. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupatia tuweze kusikia neno lake. Bwana asifiwe. Tumekuwa na wiki mzuri ya tent meeting. Kama haujaweza kukuja, kama haujaweza kukuja, jitahidi uweze kuingia mahali pale ili tuweze kuendelea. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunamshukuru Bwana, na ni vizuri kukuambia kama haujaingia siku zote, kuna kitu kubwa sana umekosa. Hakuna haja ya kukuambia utalikava, itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Kama umekuwa hapo kutoka Monday, kuna venye ya kwamba kuna wingi ambao umepata, lakini hata ukikuja siku ya leo kuna kitu utapokea, lakini hakuna haja ya kukuambia utatoshana na wale walianza kukuapo kukua Monday. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Utapata kitu ndio, lakini nikikwambia utatoshana na wale walikuwa hapo kutoka Monday, nitakuwa na kudanganya. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo tujitahidi tuingie mahali pale, ndiposa tumefukisha mambo mengi ili tukienda tusiende kukaa kwa overflow, tupate mahali pazuri pa kukaa wakati ibada inaendelea mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
At least tuliweza kuona watu tofauti. Niliona Mama Kim pale. Najua kulikuwa na watu wengi, kwa hivyo wengine hatukuwaona. Mwalimu nilisikia alikuwa hapo, sikumuona. Niliona Mrs. Morris hapo, wengine niliwaona, mama nilimuona, wengi niliwaona, wengine niliwaona. Na naitumania kwamba wengi tulikuwa ni venye sikuwaona sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja tukiwa na Janet, kuna kitu tulikuwa tunataka sana katika kwa nyumba, na najua tulikuwa tumesikia neno ya kwamba unatumia imani. Unasikia Bishop akisema ya kwamba Bishop Harrison anaenda kwa hoteli anakula, hana kitu kwa mfuko, lakini anamwamini Mungu ya kwamba muujiza utafanyika. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Sasa na sisi tukachukua hatua ya imani kwenda kununua ile kitu tulikuwa tunataka bila pesa mkononi, na tukaenda kama tuko na ujasiri wa imani, na tukabagain. Ilikuwa inatoka, sijui alikuwa ametuambia ni 8,000, lakini tukabagain vizuri. Kumbuka sikuwa na kitu kwa mfuko hata kidogo. Ikafika 6,000. Unajua, si unaona tumebagain sana, kutoka 8,000 na kitu hadi 1,000. Sasa sikuwa naamini ya kwamba atauza hizo ama atasema leta hizo pesa, lakini wakati alisema leta hiyo 6,000, sasa nikaanza kufikiria sasa hapa itakuwa namna gani. Sasa mimi nikachomoka pole pole, kamwacha Mama Joy hapo kwa sababu muujiza haukukuja hapo hapo. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaenda kukaa kwa gari. Sasa Mama Joy naye sijui alijitoa aje hapo, na yeye akakuja akaniambia sasa hiyo mimi sitajaribu tena, kwa sababu imani ikakosa kufanya kazi mahali pale. Bwana yetu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu the cost of a discipleship. The cost of discipleship. Nataka kukuambia kwamba hakuna kitu ya bure. Kila kitu iko na gharama yake. Na kuna watu ambao wanajua sana kubargain, lakini ikifika ni kulipa wanashindwa kulipa. Kuna watu sana wanajua kuomba wapatiwe vitu, wapatiwe kitu, lakini Mungu anawapatia, ikifika ni kulipa gharama wanashindwa na kulipa gharama. Wacha nikwambie, hakuna kitu cha bure. Hata wokovu si bure. Ndio tunapatiwa bure, ni sisi ambao hatujagharimika, lakini kuna Yesu ambaye aligharimika ili tupatikane. Bwana yetu asifiwe. Katika kitabu cha Acts number 20:28, Paul anasema ya kwamba alitununua kwa damu yake. Sisi ni kanisa ambao tumenunuliwa kwa damu yake. Kwa hivyo ndio tumepokea wokovu bure, Lakini kuna mwenye aligharimika. Hata maybe ndio maana watu wanachezea wokovu, maana wanaona ni kama walipatiwa bure. Lakini Paulo anasema ya kwamba alitununua. Kama ni kununua kwa damu yake, alitununua kwa damu yake. Bwana yetu asifiwe. Pia katika Revelation 5:9 inasema ya kwamba wateule ambaye ni Yesu ambaye alifanya gharama akawanunua kanisa kwa damu yake. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu cha bure. Sisi ndio huwa tunaona tu kama mambo ni bure bure. Kuna gharama ambayo huwa inalipwa ili tuweze kupata mambo ambayo tunatamani. Na watu wengi huwa wanatamani mambo mazuri mazuri. Wanaona mambo mazuri mazuri, wanaweka bargain, wanatamani, wanasema nataka ile, nataka ile. Lakini nikifika ni kulipa gharama, hapo ndipo inatofautishana wewe desire zako na kupata ambacho unaona kikiwa kuzuri. Bwana yetu asifiwe. Nataka tuende katika kitabu cha Luke chapter number 14. Tusipomaliza hii kwa sababu ya wakati, Bwana atatusaidia. Maana nasikia huu ujumbe Bwana ameweka ndani yangu sana, kwa sababu tunataka mambo lakini ikifika ni kulipa gharama tunaondokea sana. Bwana asifiwe. Twende kitabu cha Acts. Tutasoma tu mistari kadhaa, mstari wa 25 hadi mstari wa 33. Nasema hivi kitumia ESV. Now great, Luke chapter 14 verse 25 to 33. Now great crowds accompanied him, and he turned and said to them, If anyone comes to me and does not hate his own father and mother and wife and children and brothers and sisters, yes, and even his own life, he cannot be my disciple. Whoever does not bear his own cross and come after me cannot be my disciple. For which of you desiring to build a tower does not first sit down and count the cost, whether he has enough to complete it? Otherwise, when he has laid a foundation and is not able to finish, all who see it begin to mock him, saying, This man began to build and was not able to finish. Or what king going out to encounter another king in war will not sit down first and deliberate whether he is able with 10,000 to meet him who comes against him with 20,000? And if not, while the other is yet a great way off, he sends a delegation and asks for terms of peace. So therefore, anyone of you who does not renounce all that he has cannot be my disciple. Bwana yetu asifiwe. Na Bwana alibariki neno lake na atusaidie siku ya leo. Na unajua nilikuwa naona kuna viwango vya kukujia Mungu. Katika hiyo verse 25, ukisoma hiyo mistari iko hapo juu, inaongea jinsi Yesu alikuwa anawaambia about the banquet, yani ile sherehe kubwa ambayo ilikuwa imeandaliwa na watu wengi walikuwa wameitwa wakakuja kwake. Nayo verse 25, Yesu akanotice watu wengi wanakuja kwake kwa sababu ya mambo ambayo anafanya, kwa yale mambo anafanya. Na ndiposa 25 inasema ya kwamba now a great crowd accompanied him and he turned and said to them. Yani watu wengi wakamkujia, maybe kwa miujiza ambayo alikuwa anafanya, kwa mambo ambayo alikuwa wanasikia wanafanya, wakamkujia. Na walipomkujia, wakati Yesu aliwaona, inaonekana hakufurahishwa na venye wamekuja wakiwa wengi. Maybe sisi tunaweza furahishwa tukiona watu wengi wamekuja kusikiza neno, ama watu wengi wamekuja katika kanisa, ama wamekuja katika mkutano. Lakini Bwana Yesu wakati aligeuka, hakutishwa sana na hawa watu wengi ambao wamekuja. Akageuka. Maana wacha nikwambie, Watu wengi wanaweza kuja kwa Yesu. That is one is, hiyo haina gharama. Hiyo gharama ya kukuja, hata watu wengi wanaweza okoka, maana gharama imefanya nini? Imelipwa. So watu wengi wako na uwezo wa kukuja because there is no price to pay. Bwana yetu asifiwe. Lakini wakati Yesu aliwageukia, akawaambia ya kwamba, akawaonyesha, mimi sitishwi ya kwamba mmekuja mkiwa wengi hivi, lakini kuna kiwango kingine cha kukuja ambacho hicho hamwezi pita. Kuna gharama lazima mlipe ya kupita hiyo kiwango kingine. Bwana yetu asifiwe. Akawaangalia, akawaona, akawaambia ya kwamba, akawaanza kwa njia ambayo inaitwa interrogative. Akawaambia kwamba if anyone, hasa hapa hawaambii wakiwa wote, anawaambia as an individual, ana use what we call the singular form. Hawaambii nyinyi wote mkikuja kwangu. Sasa anaiweka personal, kila mtu kivyake kivyake. Anawaambia kwamba if anyone comes to me, kama kuna yeyote ambaye anakuja kwangu, and he does not hate his own father. Sasa anataja kama anakuja kwangu na hachukii baba yake, hachukii mama yake, hachukii brother yake, hachukii mke wake, hachukii watoto wake, hachukii yeye mwenyewe, haezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana yetu asifiwe. Unajua anaongea kuhusu vitu, wacha vitu, watu ambao tunashika kwa karibu sana, ambao tunawapenda sana. Unajua mtu anaweza kuwa na mashamba mengi, lakini mtu wake wa karibu akigonjeka ama akipatwa na shida, anaweza uza yote kwa sababu ya uhai wa huyo ambaye anapenda. Bwana yetu asifiwe. So Yesu tu hakuwa anataja vitu, kwa sababu akitaja mwenye ako karibu na yeye, ni kama pia in extension anataja vitu ambavyo huyo mtu ako nazo. Hata si umeiona watu wakigonjeka wanasema uza hiyo lori, maana uhai ni muhimu sana. Ukiwa katika deathbed, hakuna kitu kingine kina make sense, ni uhai wako tu, na unaweza uza chochote wewe uweze kupona. Bwana yetu asifiwe. So akisema kama hauchukii hayo mambo yote unaona ni ya karibu, umfuate, anamaanisha, anaoneshana ya kwamba ile gharama mtu anaweza enda kwa sababu ya kwamba the highest price mwanadamu anaweza lipa. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na akatumia jina ngumu sana, akatumia jina hate. Wacha nikwambie, hamaanishi kuchukia ile tunajua kuchukia. Anamaanisha ya kwamba kuona ya kwamba wale sio wa muhimu kuliko penye sasa mimi nafuata Yesu. Na sio nasema muhimu, sasa usianze kuchukia watu wenyu, sisemi uchukie watu wenyu. Ni ile sasa ya kwamba you carry it with a negligence manner, ya kwamba sasa unaona ya kwamba mimi nikimfuata Yesu, sio hayo mambo mengine yote ndio ni muhimu yanajali, lakini ndani ya moyo kuna kitu inasema ya kwamba Yesu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaki kuushike ya kwamba ninamaanisha uchukie watu wenu. Namaanisha ya kwamba ile gharama mtu anaweza lipa ya kusema ya kwamba anamfuata Yesu. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Yaani gharama, the cost, ni kuonyeshana ya kwamba hata wewe mwenyewe haujipendi. Wewe mwenyewe umeachilia yote kwa sababu ya Yesu. Kama mtu anaweza achilia yote aliyo nayo kwa sababu ya wale ambao anawapenda wakiwa wagonjwa ama ukiwa mgonjwa, hiyo ndio the same thing ya kwamba unaweza achilia yote kwa sababu ya Yesu. Bwana asifiwe. Wewe haujawahi sikia watu wameuza mali kwa sababu ya ugonjwa, wanauza yote. Hata yule mama ambaye aliguza kipindi cha nguo ya Yesu anasema ya kwamba nimetumia yote ili niweze kupona. Bwana asifiwe. So Yesu hakufurahishwa na wingi wa watu ambao wamemkujia, lakini ni wangapi ambao wako tayari kulipa gharama waende kwa hiyo kiwango kingine, awaite wanafunzi wake. Bwana asifiwe.
27 anaendelea kuambia kwamba whoever does not bear his own cross and come after me cannot be my disciple. Na ukiangalia katika hiyo kitabu tu cha Luke 9:23 inaongea kuhusu kubeba msalaba. Anasema ya kwamba yeyote ambaye hawezi beba msalaba, kubeba msalaba it's like denying yourself. Katika Luke 9:23 inasema ya kwamba it is a sense of self-denial. A sense of self-denial. Ile ya kwamba wewe mwenyewe umejiachilia kabisa kwa Yesu, umejipatiana kabisa kwa Yesu. Unasema ya kwamba sio mimi, ni Yesu. Kama kuna kitu Yesu anataka ifanywe, hata kama ni ngumu kwako, unasema kwa sababu Yesu anataka ifanywe, I will give all I am. Nitajipatiana mimi, sijali kukufa, sijali kupoteza chochote, lakini it will be done. Bwana Yesu asifiwe. Na haisemi picking up your cross ama taking up your cross once, inasema daily, kila siku na kunifuata. Huyo haezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ningetaka tunapoendelea siku ya leo, wewe ujiulize kama wewe ni mwanafunzi. Umefika hiyo kiwango kwa kuwa mwanafunzi ama ni kukuja ulikuja? Bwana Yesu asifiwe. Kukuja hakuna gharama, by the way. Kukuja hakuna gharama. Lakini ikifika ni kwenda kwa hiyo kiwango kingine ya kwamba unasemekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wacha nikwambie kuna gharama. Na Yesu ndiye anapima, anajua kama huyu ameachilia yote, kama huyu amekubali kulipa gharama ama hajalipa. Sisi tunaweza angalia tuone kama kabisa wewe ni mwanafunzi, lakini Yesu akiangalia na mita za kiroho na mita za kibinguni, anajua huyu bado si mwanafunzi wangu. He is just among the crowd. Bwana asifiwe. So whoever does not bear his own cross. Nafikiri maybe Mungu akitupatia nafasi nyingine tutahesabu hii tu ni utangulizi, lakini tutaendelea tu kuangalia, maana kuna utajiri mwingi sana, hata tunaweza kwama katika hiyo verse 26 na tukwame sana, na pia verse 27, lakini tutafanya tu utangulizi. Whoever does not bear his own cross and come after me cannot be my disciple. Haezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo 28, sasa hiyo 26 na 27 inawaonyesha mambo ambayo mtu ambaye anataka kuwa disciple alikuwa anataja mambo magumu magumu ya wale ambao wangetaka kuwa disciple wa Yesu lazima wafanye. Nayo 28 all the way to 32 anaanza kuwaonyesha jinsi ya kucalculate the cost. Anawaambia ya kwamba for which of you, sasa anawauliza swali ambayo watajibu none. Hii swali hakuna kujibu, haina answer nyingine. Swali hii ni ya kujibu none. For which of you desiring to build a tower does not first sit down and count the cost, whether he has enough to complete it? Otherwise, when he has laid a foundation and is not able to finish, all who see it begin to mock him. Ni nani huyo akiamua kujenga tower, anakaa hakai chini na anacalculate, anaona ya kwamba niko na fedha za kutosha za kujenga huu mnara, na akiona hivyo anaanza kujenga. Wacha nikwambie wapendwa, there is a cost to pay for you to become a disciple. Hiyo ambayo unatamani sana, hey, wapendwa, lazima ukubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, kukuwa viongozi lazima pia ukubali kulipa gharama, kwa sababu hauwezi kuambia watu ambao unaowaongoza tunakutana saa 3, lakini wewe ukuje saa 4. Lazima kuwe kuna mambo lazima uache, ili ukifika pale wewe wembo umeitana mkutano uwe mahali pale, ili uongoze by example. Lakini kama hautaki kwenda gharama ya kuacha hayo mambo, kama hautaki kwenda gharama ya kusema ya kwamba hii lazima kwanza niachane nayo, Maana niko kiongozi, lazima nilipe gharama ya uongozi. Ni wangapi sana wanataka position ya uongozi, lakini ikifika ni kulipa gharama, hapana. Bwana yetu asifiwe. Wale viongozi kwamba wanajua kuna gharama, hata kuna mambo mengine inabidi ufanye tu na pesa yako bila hata kuhusisha wale ambao unaongoza. Gharama inabidi hii hautashinda ukipelekea wale unaoongoza, inabidi wewe mwenyewe uchipi, na hata hawatajua, hata wengine hawatafikiwa na hiyo pressure. Bwana yetu asifiwe. Lakini mtu ambaye hako pale haezi elewa kuna gharama ambayo imelipwa ili mambo ikae jinsi ilivyo. Bwana yetu asifiwe. Leo hii wiki nimekuwa nikisumbuka, nasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna watu wengi ambao wanataka mambo, lakini mambo mazuri mazuri, lakini ikifika ni kulipa gharama hawataki kuingia hapo. Bwana yetu asifiwe. Hata kanisa ambao tunasema kwamba tunajenga, kuna watu wengi wangetaka kuitanishwa nayo wakati imeisha. Kuna watu wengi wangetaka kusema ya kwamba we were there, tulikuwa hapo, lakini ikifika sasa ni gharama. Sasa hapo ndipo unaona ya kwamba ikifika ni gharama, wacha tuondoke. Bwana yetu asifiwe. Ikifika tunasema ya kwamba tunataka kuomba ili Bwana atupatie nguvu za kusonga mbele, na kuna gharama ya kuamka kuingia hapa asubuhi mapema, kuna gharama ya kuja kukesha, kuna gharama ya kufunga na kuomba. Sasa hapo inafika ni ya kwamba umebagain, lakini ukiambiwa lete gharama, wewe unafanya venye nini nilifanya, unachomoka. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kila kitu kizuri iko na gharama yake. Chochote ambacho ni kizuri kiko na gharama yake. Hata ukiona haya madhabahu yamekuwa yamekaa jinsi yalivyo, ukiona imekaa jinsi yalivyo, kuna gharama inalipwa. Kuna gharama inalipwa katikati ya wiki, kuna gharama ya maombi, kuna gharama ya kumtafuta Mungu, kuna gharama. Lakini kuna mtu anaweza ingia atamani, aseme naweza taka Mungu anipatie madhabahu kama hii, lakini gharama hataki hiyo gharama. Bwana asifiwe. Wapendwa, sijui umeomba nini, sijui nini hiyo unatafuta, lakini ukifika ni kuambiwa lete, unasema hapana. Kuna mwaka ukianza tulikuwa kuna kule maana tulikuwa tumesema ya kwamba tunataka kufunza watu Greek na tutakuwa tukiwafunza bure. Yule mwalimu alikuwa amesema ya kwamba mimi nitajitolea, ni mwalimu mzungu, nitakuwa nikifunza watu Greek bure every Wednesday usiku through Zoom. Sasa tukaanza kuambia watu kuna class ya Greek, kama ungetaka kufunzwa kuja na ni bure, tukatoa poster. Lakini tukaona ya kwamba tutapata watu wengi ambao wanakuja tu. Tukasema tu wacha tuweke tu, tuseme kuna registration fee. Watu kusikia kuna registration fee, hata kama walikuwa wamejiandikisha wengi, hiyo ikachuja watu wengi. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, hata ukitaka kwenda mahali usikie kuna watu wengi wamekuja, ukitaka tu kuchuja, wewe weka gharama. Bwana asifiwe. So watu wengi walikuwa wameregister. Baada ya kusema we need a certain amount of registration, sasa hapo watu wakaanza kurudi nyuma. Haya, tukaanza class. Sasa tena wakati class ilianza, tulianza tukiwa wengi, watu ma 50s. Lakini nayo hiyo kusoma ni gharama ingine. Unasikia huwa mnasema hiyo ni gumu kama Greek. Sasa ukweli kusomea Greek sio rahisi. Sasa wakati watu walikuja wakaanza kusikia vitu zinaitwa sijui kama, sijui beta, sijui nini. Wengi wakasikia hapa mimi na float. Hawataki kulipa gharama ya kwenda zaidi kujua zaidi. Wakaona hii ni kama ni kifo. Wakachomoka. Wakabaki watu wadogo. Hata hiyo kulipa gharama kupatikana kila wiki, kila siku saa 2 hadi saa 2 na hata 3:30, kuweka bundles kupatikana.
Gharama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nani anayetaka kujua Greek? Si hata unaweza taka kujua Greek. Yaani ukishika Bible ya Greek hivi unasoma, unaelewa venye inasema. Na unajua Biblia iliandikwa na Greek. Kwa hivyo ukisoma Bible ya Greek kuna venye unapata utamu zaidi kuliko sisi ambao tunasoma ya Kizungu. Lakini gharama ya kujua hiyo language. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tunatamani mambo, lakini ikifika natamani kuwa disciple wa Yesu. Mimi nataka kuwa disciple wa Yesu. Lakini Yesu anawaambia, are you ready to pay the price? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie ya kwamba wakati tunalipa gharama, wakati tunafanyika wanafunzi, maybe kwa sababu ya hii tutaangalia pia hiyo kufanyika mwanafunzi inamaanisha namna gani. Hiyo kufanyika mwanafunzi inamaanisha namna gani? Sasa 33 anaendelea kuambia ya kwamba 30 what? 30, 30, 29, otherwise, not 31, or what a king going out to encounter another king in war will not sit down first and deliberate whether he is able with 10,000 to meet him who comes against him with 20,000. And if not, while the other is yet a great far away, he sends a delegation ask and ask for terms of peace. Kama mtu akisema ya kwamba anataka kuingia katika hii vita, na mambo mengi ni vita, unapiga mahesabu, unajua ya kwamba nikiingia katika hii vita nitashinda ama sitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Nayo verse 33. So from verse 26 to 30 to 20 what? To 20 to 20, verse 26 na 27 inaonyesha jinsi Yesu anawaambia kuhusu kulipa gharama. Nayo verse 28 to 32 inawaonyesha examples za kulipa gharama. Lakini nayo verse 33 ina sum up kenye Yesu alikuwa anasema. Na Yesu anawaambia namna gani? So therefore, anyone of you who does not renounce all that he has cannot be my disciple. Bwana asifiwe. Si unaona sasa alianza kuambia baba na mama na ndugu na nini. Sasa anawaambia kwamba anyone who does not renounce all that he has cannot be my disciple. Ambaye hajafika kiwango ya kwamba anataka kuachilia, anataka kusurrender all they have, including their own life, they cannot be the disciple of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye hako tayari kuachilia na kupeana chochote ambacho yeye anafikiri ako nayo, haezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Na hiyo ni gharama. Na wacha nikwambie, nilikuwa naona ya kwamba kuna step kadhaa. Kuna hiyo coming to Christ, hiyo wokovu tunashukuru kwa sababu gharama imelipwa na tunaweza kumkuja kwa Kristo. Lakini kando na hayo, kuna kiwango cha kukuja kukua a disciple ama mwanafunzi wa Kristo. Na katika Acts chapter 1 verse 8 inasema ya kwamba baada ya kukuwa mwanafunzi kuna kitu kingine ambacho mtu anafanyiwa. Ni nini hiyo? Anakuwa, verse 8, simuiangalie siko hapo. Anakuwa nini? What will you become? What will you become? Yeye unasema my witness. Yaani ya kwamba baada ya kukua a disciple, then sasa umepita kiwango, umefika kiwango hicho cha kuwa disciple. The next level, the next level ambayo unafanyika, Mungu anakufanya shahidi wangu, my witness. Bwana Yesu asifiwe. So before useme kwamba unatamani kuwa witness, the first question, are you already a disciple?
Hauwezi ruka hivyo vyote. You have to be a witness. You have to be a disciple. Na unajua kukuwa witness ni ile ambayo wewe ndio unathibitisha ya kwamba Yesu anainua. Inaoneshana ya kwamba venye umeinuliwa wewe, inaonekana Yesu kwamba anainua. Wewe unathibitisha, una validate, unatia muhuri, unashuhudia ya kwamba Yesu anafanya hivi. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kiwango cha kukua a disciple na kuna kiwango cha kufanyika a witness. Unashuhudia ya kwamba Yesu anaweza fanya hivi. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa wa Joy Sanctuary, wacha tu kubageni. Ukiambiwa pokea, ukiambiwa chukua, je, utalipa gharama? Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati unayoyoma, wapendwa, wacheni tulipe gharama mapema. Wacheni tulipe gharama mapema, saizi tunaweza. Wacheni tulipe gharama mapema, maana wakati unayoyoma, hema inazidi kuzeeka. Hema inazidi hema ya mwili huu inazidi kuzeeka. Siwacheni tujitoe saizi mapema. Saizi ndizo unaweza amuka useme ya kwamba nitaenda kesha. Saizi ndizo unaweza amuka useme ya kwamba nitaenda kesha mara mbili kwa wiki. Ndio unaweza sema ya kwamba nitaamka, nitafunga. Nitafunga kwa kuomba, nitamtafuta Mungu. Lipa gharama mapema mpendwa. Bwana yetu asifiwe. Kubali kuachilia mambo mapema, ili ikifika wakati ambapo itasemekana wote wamelipa gharama, sasa wapokee ambacho wamepewa. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa, nimekuja kuambia ya kwamba na nikuniambia zimeambia pia mimi mwenyewe, wacheni tukubali kulipa gharama. Tumeomba ya kutosha, tumetafuta ya kutosha, tumebageni ya kutosha, lakini hatutaki kulipa gharama. Unaweza lipiwa gharama ndio, lakini kuna mahali nafika wewe mwenyewe ndio lazima ulipe gharama. Bwana yetu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio lazima ulipe gharama. Kuna gharama ambazo unaweza lipiwa, kuna gharama unaweza tolewa, lakini kunazo ambazo ni wewe lazima utoe gharama. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame na miguu yetu siku ya leo. Tutaendelea na hiyo. We will continue to that until we come to a point that we are ready to pay the price. Are you ready to pay the price ya kuchukiwa kwa sababu umempenda Yesu? Are you ready to pay the price ya kusikia kama you are despised kwa venye unamfuata Yesu? Are you ready to pay that price? Watu wanaona kama umekuwa mjinga kwa venye umejitoa kwa Yesu. Are you ready to pay that price? Are you ready to pay that price ya kuonekana ni kama huwa hujifikiri? Are you ready to pay that price? Kwa sababu kuna mambo ambayo lazima tuyalipie gharama. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana atusaidie, that we may be able to pay the price, that we may be able to pay the cost when we have time, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni vizuri unatamani mambo makubwa makubwa, lakini wacha nikwambie inakuja kwa gharama. Inakuja kwa gharama, inakuja kwa gharama. Mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Moyo wako ufike kiwango ya kwamba you can release all. Unaweza release all because of the Lord. Hey, ufike hiyo kiwango ya kwamba hata venye tunafika kiwango we can release everything because of the life of our dear ones. Sasa sifike kiwango hicho ya kwamba you can release all because of Christ, you can release all. Hey, kuna watu wanafika kiwango cha kugojeka na wanasema ya kwamba all I have doesn't matter anymore. What I need is life. Achilieni yote lakini bora nipone. Usifike hiyo kiwango na Yesu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. If you can still hold, wacha nikwambie bado haujafika. Kama bado haujafika hiyo kiwango ya kwamba everything, all I am is Christ, bado haujafika, bado haujafika.
Katika jina la Yesu. Kama bado haujafika ya kwamba kuna kusudi ya Bwana inahitaji kufanyiwa, inahitaji kufanyika, and you don't feel like you are able to give all, to give all. There is always a price. There is always a price. Katika jina la Yesu. Bwana tusaidie siku ya leo. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu. Where we have been bargaining, where we have been bargaining with you, where we have been praying, Jehovah, but we are not ready to pay the price, oh God. We pray that, Lord, you shall help us in the name of Jesus. Tuomba Bwana uweze kutusaidia. Tuomba Bwana uweze kutusaidia katika jina la Yesu. Tuomba Bwana utusaidie. Tuomba Bwana utusaidie. Tusaidie Jehova. Tusaidie kwa jina la Yesu. Twanyenyekea asubuhi ya leo. Twanyenyekea mchana wa leo Bwana. Kule tumeshindwa Bwana kulipa gharama, tuomba Bwana utusaidie. Kule tumeshindwa kupigana vita, tuomba Bwana utusaidie katika jina la Yesu. Tusaidie, tusaidie Bwana. Saidia mioyo yetu iwe ya kusikia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. We surrender ourselves to you, Jehovah. We give ourselves to you, O Lord. We surrender ourselves to you, Jehovah. In the name of Jesus, Lord, we surrender. We surrender ourselves to you. We surrender ourselves to you, O Lord. We surrender ourselves to you, Jehovah. Help us, O Lord. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana tuomba utusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. We surrender ourselves to you, O Lord. I surrender all to you. Naomba nisaidiwe kwa jina la Yesu.
I surrender all to you. I surrender.
I surrender
All everything.
to you. I give to you.
I surrender.
I surrender
Everything.
to you.
Everything I give to you. Withholding,
Withholding nothing,
holding,
withholding nothing,
withholding,
withholding nothing,
withholding,
withholding nothing.
I surrender.
I surrender all to you.
I surrender.
I surrender all to you.
Everything,
Everything I give to you.
Withholding,
Withholding nothing, withholding nothing. Amen. Mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba hata kama wakati mwingine inaonekana kama kuna vitu za bure, hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure. Kuna gharama ya kulipa, kuna kujitoa, kuna kujipatiana. Hata wokovu iligharimiwa. If anyone want to be my disciple, they have to renounce all they have so that they can be the disciple of Jesus Christ. Kuwa tayari. Be willing to pay the price. Be willing to pay the price. Hata kuna watu wanaomba wainuliwe.
Lakini Bwana anaanza kuwaweka kwa mitihani, lakini wanalalamika. Kumbe hiyo mitihani ndio ilikuwa gharama. Hiyo mitihani ndio ilikuwa gharama. Wengine wanawekwa kwa mitihani ya kukosa, lakini katika hiyo mitihani hata wanamtukana Mungu, wanaanguka mitihani, maana hawajaachilia yote. Hata kuna wengine wanaweza ambiwa na Mungu, ebu toa hiyo, ebu patiana hiyo, ili ajaribu mioyo yao kama bado wameshikilia. Kama kuna yule kijana alimkujia Yesu akamuuliza, nitafanya nini ili nikufuate? Akaambiwa, enda uuze mali zako zote upatie masikini. Akasikia hiyo ni gumu, mimi hiyo siwezi fanya. Sasa wewe, are you ready to pay the price? Are you ready to prove that you can be able to renounce everything? You can be able to renounce everything for the sake of Christ. Bwana, tunakushukuru siku ya leo. Asante kwa mambo makubwa ambayo umetuwekea. Asante kwa mambo ya ajabu ambayo umetuwekea. Tunatamani kutawala mji huu. Tunatamani kutawala maeneo yetu. Tunaomba utusaidie kulipa gharama. Tusaidie kulipa gharama katika jina la Yesu. Tusaidie kulipa gharama ya utawala. Tusaidie kulipa gharama ya utawala Matasi. Tunatamani kutawala, tunatamani kuwa na sauti maeneo ambayo tunakaa. Lakini siku ya leo Bwana, tunaomba utusaidie kulipa gharama katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana to give all, to surrender all katika jina la Yesu Kristo. Help us to give our time. Help us, Lord, to give ourselves to the word of God. Help us, Lord, to hear you, that we may be able, Lord, to pay the price of the things that we have asked of you. In the name of Jesus. We bless you, Lord, and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana wabariki.